Leo nataka tuangazie wanyama 10 wenye akili zaidi duniani. Kipimo cha IQ ni njia pekee inayoaminiwa kupima uwezo wa akili za mtu, ambapo kwa kawaida binadamu wengi wana IQ kuanzia 90 mpaka 110, lakini watu wachache sana wana IQ level kuanzia 140 na kuendelea. Wapo wanyama pia ambao wametambulika kuwa miongoni mwa wanyama wenye akili zaidi duniani kutokana na mienendo yao. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha New York Marekani umegundua wanyama wenye akili karibia na binadamu. Utafiti huo ulionyesha jinsi gani mazingira wanayoishi yanavyowafanya kuwa wenye akili. Nikusihi usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini ili kuendelea kupata video zetu nyingine. Mnyama wa kwanza ni tembo. Tembo wana akili kubwa kuliko mnyama yoyote wa ardhi kavu. Tembo ana uwezo wa kutafuna majani ya dawa na kuanzisha uchungu wa kuzaa, lakini pia kutambua vitu vyenye kioo, kuigiza sauti mbalimbali na kutumia vitu mbalimbali kwa matumizi sahihi pasipo kufundishwa. Lakini pia ndio mnyama pekee ana uwezo wa kuanzisha msiba pale mwenzapo anapokufa. Mnyama wa pili ni pweza. Pweza ana uwezo wa kutoroka akikamatwa na kufungiwa kwenye mzingire, na ana ubongo mkubwa kuliko wanyama wote wasio na uti wa mgongo, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kujua maadui. Lakini pia ndio mnyama pekee wa kundi hilo kutumia zana, lakini pia kujadili kukwepa maadui. Mfano mzuri ni pweza Paulo, ambapo alitabiri Hispania kuchukua kombe la dunia mwaka 2010 nchini Afrika Kusini. Mnyama mwingine ni njiwa. Njiwa ana uwezo wa kutambua herufi zote 26, lakini pia ana uwezo wa kurudi nyumbani hata akiwa kilomita 100 kutoka nyumbani, na ndio sababu walikuwa wanatumika kutuma ujumbe kwa wauza madawa ya kulevya, lakini pia hutumika kuuza madawa hasa magerezani. Mnyama mwingine ni mbwa. Mbwa ni rafiki mkubwa wa binadamu, ambapo mbwa wa kawaida ana akili sawa na mtoto wa binadamu mwenye umri wa miaka 2. Lakini pia mbwa wana uwezo mkubwa wa kunusa harufu, kujilinda na kujifunza kutoka kwa binadamu. Mnyama mwingine ni panya. Panya ana uwezo wa kuhesabu, kutambua muda, kuwasiliana na wenzake na kuwa na uhusiano mzuri na binadamu kama anafugwa. Mnyama mwingine ni sokwe. Sokwe ana uwezo wa kujifunza kutamka baadhi ya maneno, kuwasiliana na wenzake, kutumia vitu kwa matumizi yake sahihi na kuwa anaumia pale mwenzake anapokufa. Mnyama mwingine ni nguruwe. Nguruwe wanatunza kumbukumbu kwa muda mrefu, lakini pia wana uwezo wa kuwasiliana na wenzake na ndio mnyama msafi zaidi katika wanyama wanaofugwa. Watu wengi tumekuwa tukizani kuwa ndio mnyama mchafu zaidi, lakini pia akifugwa katika mazingira masafi ndio mnyama msafi zaidi. Mnyama mwingine ni nyangumi. Nyangumi ndio mnyama mwenye ubongo mkubwa zaidi kama ilivyo pombo. Nyangumi anaweza kuwasiliana na wenzake kwa sauti mbalimbali na kujifunza pia. Kiumbe mwingine ni kasuku. Kasuku ana uwezo wa kujifunza maneno, herufi na namba. Uwezo wake kiakili anafanana na binadamu wa miaka 4. Hawa kwa lugha ya Kiingereza hufahamika kama dolphin. Ni wanyama ambao binadamu huwatumia kutatua matatizo mengi, hususan ya baharini. Akili ya pombo ni kubwa kama miili yao, huonyesha hisia mbalimbali, hujifunza vyema mazingira yao, nusu nyingine ikiwa macho kukabiliana na tishio lolote. Ni matumaini yangu utakuwa umejifunza na kujua wanyama 10 wenye akili zaidi duniani. Nikusihi usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini ili kuendelea kupata mafunzo mbalimbali na video zetu kila siku. Asante.